Tunatambua tuko kwenye nishati safi na salama ya kupikia. Ndio maana nalitambulisha hili mbele yako. Kila mama anayeingia jikoni akiingia na nishati safi na salama ya kupikia, tunamuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa mwaka jana tunaona alitupatia majiko ya kutumia nishati safi na salama zaidi ya 100,000 nchi nzima. Lakini kwa mapenzi ya mama yetu anayetulea, mwaka huu anatoa majiko 450,000 kwa nusu bei, ili tuwafikie akina mama wengi na waweze kutumia nishati safi ya kupikia na tuchangie kwenye uhifadhi na utunzaji wa mazingira yetu.
Leo Tanzania inakutana na mazingira. Tuna siku mbili za kujadili masuala ya mazingira na tumepata wawakilishi wa viongozi mbalimbali kutoka maeneo yote ya nchi na tumepata wawakilishi wengi zaidi ya 1,500 na kutakuwa na mada zaidi ya sita. Kwa Mheshimiwa Makamu wa Rais, tutakuwa na mada ya kwanza ambayo inaongelea wajibu wa wizara za kisekta, taasisi za umma, serikali za mikoa, mamlaka ya serikali za mitaa, sekta binafsi, viongozi wa dini, viongozi wa kimila wa Tanzania wote katika kuhifadhi na kutunza mazingira. Mada hii itawasilishwa na Mheshimiwa Dr. Harrison Mwakyembe, waziri mstaafu na mbunge mstaafu. Tutakuwa na mada nzito, mabadiliko ya tabia nchi, tishio linaloisonga dunia kwa sasa. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mada hii itawasilishwa na Katibu Mkuu Kiongozi mstaafu, Mheshimiwa mbunge na katibu wa chama mstaafu Dr. Bashiru Ali Kakulwa, na tayari ameshaingia ndani ukumbi huu. Tutakuwa na mada inaongelea kuhusu biashara ya kaboni, na Mheshimiwa Makamu wa Rais, tumealika makampuni yote ya biashara ya kaboni, na hii mada itaongozwa na Profesa Zahabu. Tutakuwa na mada ya nishati ya kupikia, clean cooking, ambayo itaongozwa na Mheshimiwa Christine Mndeme, lakini pia tutaongelea mahali ya mazingira Zanzibar, na mada hii itawasilishwa na mkurugenzi mkuu wa ZEMA. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tuna changamoto ya fedha kwenye miradi mingi ya mazingira. Sasa leo tutakuwa na mada rasmi kwa ajili ya namna ya kufikia fedha za mifuko ya hifadhi ya mazingira ambazo ziko nyingi, lakini kwa bahati mbaya sisi kama nchi hatujaweza kuziaksesi vizuri. Kwa lengo la mkutano huu pia ni kujenga uwezo namna ya kuzifikia pesa ya mifuko ya hifadhi ya mazingira, na nashukuru makatibu tawala wamefika karibia wote nchi nzima ambao ndio wasimamizi wakuu wa mikoa. Kupitia kwao tutapokea maandiko mengi namna ya kuzifikia fedha hizi. Tutakuwa na mada ya uchumi wa bluu ambayo kimsingi, Mheshimiwa Makamu Rais, na maelekezo yako pia itajadiliwa kwa kina kabla ya siku kuisha. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunasema mazingira yetu na Tanzania ijayo.